Yeah.
Yeah.
Ugumu wa maisha ndo umenitoa kwenye uoga, nikafanya kazi mingi za hatari, nikajikuta mimi soja, kujicheki kwa shoulder, sina hata nyota moja. Leo wanapiga shango na kusei eti mbona pambe, basi Tosha kidon kila pande, kila kukicha, mademu wanaongezeka na wengine kuniambia niwe nawe basi paka kuzeka, inabidi niwakatae. Najaribu kujiuliza hivi napendwa kweli au ni keshi nilo naye? Ah, cause wife material inanivuta shati kila wakati na life imekuwa poa, mahomboy hakuna tena madraft.
Au sio? Eh bana, it's your boy DJ Jack is right here kama kawaida Geric Media Live. Leo tuko hapa ndani ya mjengo, lakini pia tutapiga mastori na one of the artist, hip hop rapper mnoma kabisa. Atakuja kuchana hapa, lakini pia utasikiliza namna ambavyo anafanya. Of course hii ni Geric Media Live na hii ni Social Pod katika upande wa entertainment. Karibu sana brother.
Asante sana.
Eh bana, mambo yaendaje?
Bana, poa sana.
Mnyama, mbona kama umepoa mwanangu?
Ah, kawaida.
Eh? Unajua kufika studio hata mara ya kwanza kama hivi labda.
Ah, hivi ndo mara ya kwanza leo.
Mara ya kwanza hii.
Yes.
Alright. Unajisikiaje labda? Kipaza kiko mbele yako, vitu viko hapa.
Ah, fresh sana.
Fresh sana. Lakini studio sio hii ya kurap umewahi kufika. Ndio maana uko hapa leo hii kwenye kurekodi mangoma na vitu kama hivyo.
Yes.
Alright, kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza hivi, yani ikitokea ni ambaye hakujui kabisa, akutambue kama nani?
Tosha.
Tosha.
Yes.
Tosha, kama umepoa hivi, yani Tosha hivi ya kiupole sana.
Ah, Tosha ndo jina nemu inafahamika sana hiyo kitaa.
Eh? Au sio?
Yes.
Tosha ni mkazi wa wapi? Tukiachana hapa Babati ambapo unapiga mishe zako, labda umezaliwa hapa Babati, ni mwenyeji hapa, kuna mahali kwingine umetokea ndapo?
Mimi nimezaliwa hapa hapa mjini Babati.
Ndio.
Na harakati zangu ni hapa hapa.
Na hapa hapa.
Labda
Umewahi kwenda nje labda wilaya hii, nje ya mkoa hii katika kazi za sanaa labda?
kazi kwa kutoka kwa ajili ya sanaa, sijatoka kwa ajili ya sanaa.
Okay.
Ila kama kufanyia sanaa nimefanyia hapa hapa mjini.
Okay. Mara kibao sana.
Sio mara kibao sana, ila design naona kama vile nafufuka hivi.
Yeah. Au sio? Kwa mtu ambaye yani anataka kutambua kabisa, we Tosha unahusika na nini? Hebu jitambulishe kwa kazi yako.
Yeah. Kama haiko kweli basi kaa tulizo pele. Mambo ni bamu basi na H gang huwezi kuwa gamu kwa moja nimejaa. Usipime na utundu of course sio lisi mwenye tundu. Hii hapa kama kawa haina dawa, Tosha tabaki kuwa gang mwenye power.
Au sio?
Yes.
Tabaki kuwa king mwenye power. Moja bila.
Wengi mnafahamu mziki kwangu umeingia kwenye damu. Niga force mpango mzima, snitch zinguo uone jinsi navyo kuzima. Yani ile pa we mwenyewe utashangaa jinsi navyo kuzima kama vile taa. Kwelo toto mama, mmekosa cha kusema, mnega mpaka staili za kuhema. Kitu kama kinakupa tabu, yani kupata dhabu. Wanaishika bunduki, wanaishika mkuki, kwangu akifika huwa wanapiga hizo saluti.
Yeah.
Wanajita mabosi eti kisa matumbo mbele, kwangu akifika huwa nache hivyo vihere. Mi mtoto kiume hamwezi kuntawala, na kuhusu kunsema sana mi nitasema inshallah. Mi na confidence sio kuwa na hofu, sini mani ya upotofu. Eti mpigo mwiko mi shindo koa, moto nyoni mkali ukiona majibu, hizo dalili za kupoa poa. Anayeruka juu we msubiri chini kwa hamu, anapotua chini we mcheki kaja tabasamu. Yeah.
Je, anayeshuka chini mcheki kama
Haja tabasamu.
hatari sana. Bwana huyu ni Tosha na tuko naye hapa ndani ya Geric Media Live, tunazidi kuzungumza naye kwenye mambo mawili matatu. Kwenye kurap hapa hivi, wasanii gani ambao unawafuatilia ambao pengine ni hamasa kwako na vitu kama hivyo?
Wapo wengi ila anaweza nikamsema mmoja, yani anakuwa ni role model sana kwangu, yani Fid Q, Fid Q.
Ambaye ni Mwanza Mwanza. Ngoma yake ambayo unaikubali sana?
Ngoma yake nazikubali ziko mingi ila Ndera ya Chuma
Bendera Chuma.
na yes, kuna Ben Paul humo ndani.
Naanguka natembea. Yuko na Ben Paul mle ndani. Yeah. Ehe.
Na ngoma nyingine ambaye naweza nikawa nikubali Fid Q inaitwa Danger.
Ndani. Danger. Au sio? Alright. Wewe hivi yani tumeishi Babati hapa, tumekaa hapa Babati, wasanii wote wa Babati ambao mimi nawafahamu sikuwahi kurecognize. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya unakaa nyuma sana, labda ujishughulishe na shughuli zako za kisanaa ikiwa wewe ni msanii unaweza kufanya vitu vikubwa?
Nahisi takuwa ilikuwa ni swala la muda tu.
Muda ulikuwa hujafika.
Ila nadhani muda wangu sasa ndo huu hapa.
Au kuna vitu vingine labda familia, labda wazazi au wife labda na
Ni moja tu pia kati ya majukumu ambayo nilokuwa nayo, basi ndio anaweza akasababisha nimechelewa sana kuja kuonekana huku.
Okay. Na rasmi kazi zako hizi za kujua labda unaweza kuwa msanii ukaimba ukafanya nini, ulianza lini? Au hata kujua?
Si muda mtolu sana. Muda mtolu sana yani. Paka wengine ambao hata nilokuwa nao wanafahamu kabisa hii kitu mimi naweza.
Yeah.
Wameshaingia ni ma studio, yani wamerekodi mangoma kibao. Yani mimi wamenifanya mpaka hadi kunishirikisha kwenye makolabo yao, lakini mimi imekuwa ngumu kuweza kufika.
Yeah.
Lakini sasa hivi hata kwa wewe imekuwa mkuja kusikia ni baada ya kurekodi, imekuja kuwa surprise kwa wani, wamekuwa wameshangaa sana, yani kwamba mwanangu leo umeweza kutimba studio mwenyewe.
Yeah. Yeah. Washikaji kama akina nani? Najua kuna crew labda ambao ulikuwa nao na nini, labda wenyewe wametangulia kwenye kazi za sanaa alafu kuna namna wameshapiga hatua kidogo, unaweza kuwataja hata wawili.
Naweza nikasema hapo kama vile wa tatu hivi, lakini naweza nikamsema mmoja hivi, chali yangu mmoja anaitwa Change Name.
Change Name.
Yes.
Change Name ni bado hajatoboa sana lakini amepiga hatua.
Lakini ameshaenda studio sana.
Aha, yeye kwa sasa yuko wapi?
Yuko hivi Arusha hivi, anakuja hivi kesho kutwa.
Ah, yuko Arusha. Au sio? Arusha kule ni hip hop sana, au sio? Sasa kwenye au crew ya washikaji zako, jinsi ambavyo uliona wanapiga hatua, pengine wewe ukuhamasika kuona kama washikaji zangu wanakwenda na mimi ngoja nikazie.
Nilikuwa na masika, lakini kutokana na vipengele nilivyokuwa navyo vilifanya nitulie kidogo.
Yeah. Ndio. Au sio? Sasa hivi una ngoma ngapi ambazo umerekodi?
Naweza nikasema ni ngoma ni moja ambayo iko tayari, ya pili ndio ipo studio, ina maana hata leo jioni inatoka.
Ya, kwenye ngoma ambazo zimekamilika ina maana ni moja ambayo unayo kabisa na inaitwaje?
Ni moja ambayo ndio ishaenda studio, inaitwa Moja Bila.
Moja Bila.
Yes.
Alright. Sasa hivi mziki sio kama zamani. Mziki sasa hizi ni kazi, mziki sasa hizi ni biashara, yani ni ajira, ni kila kitu. Watu wana make life kutoka kwenye mziki, wanapata pesa lakini wanatengeneza burudani kwa watu.
Ndio.
Wewe baada sasa hivi ya kupata hamasa kwamba ukaona okay, naweza kutengeneza ngoma, sasa hivi unazo kama hivyo ambavyo umezitaja mbili, plani yako je, itakuwa ni mwendelezo au ni ile kama tunasema, wanasema wakati mwingine yani unatoa tu ili mradi ukijisikia mara moja moja hivi, au utakuwa ni kasi kasi unaifanya sasa kuwa kazi rasmi?
Burudani. Labda mimi naweza nikasema nafanya kama kazi, kwa sababu unapokuwa unafanya kama kazi na wewe pia kuna faida utaiona kama ukiwa unafanya kama kazi.
Yeah. Yeah. Ndio. Kwa sasa hivi utaifanya kama kazi ambayo yeah.
Ifanya kama kazi na kwa ajili pia kutoa burudani kwa watu, watu wapate flavor nzuri.
Au sio?
Yes.
Hiyo ngoma yako ambayo ni mpya inaitwa Moja Bila.
Moja.
Inahusiana na nini? Mapenzi labda, pesa, harakati, haso, nini?
Hiyo ni ngoma muni moja amejisifu sana hapo ndani yani.
Mwenyewe kajipa mifagio ya kutosha, au sio?
Yes.
Alright. Na sasa hivi mziki kama tulivyosema kwamba umekaa kibusiness zaidi, kuna vitu vya msingi ambavyo pengine najua umeshaanza kuifuatia na wewe kwamba unatakiwa upite hatua hii, ufanye hivi ili mziki uweze kulipa, kwa sababu kuna wasanii wengi sana wanaimba lakini kazi zao haziwalipi, yani kwa maana kwamba haziingizi kipato chochote.
Ndio.
Kuna hatua pengine ambazo umeshaanza kuzifuatia kujua kwamba hii ngoma nimetoa, nitairelease wapi, nitapataje maokoto na vitu kama hivyo.
Nimeshaanza kutengeneza mfereji wa kuhusiana na kuweza kupata hayo maokoto.
Maokoto, au sio? Alright, kitu kizuri sana. Kwa Babati hapa sisi tumejaliwa kuwa ni mji ambao kidogo unakuwa kwa kasi sana, lakini kuna kumbi sana za starehe hapa. Na sijajua umewahi kutumia pia platform kama hizo labda kujionesha kama unaweza ukafanya hivyo, au kaangalia ukaenda kuperform pale ndani hata ngoma zako mbili kadhaa, kuona kama unaweza ukapata fursa pengine ya kujulikana au kupeleka mziki wako mbele.
Sijawahi kwenda, ila nilishachukuliwa siku moja na watu wa CCM.
Yeah. Ndio.
Tukaenda hapo uwanjani.
Hapa kwa raha, yeah.
Walikuwa wanataka, walinichukua kwa ajili ya kutunga ngoma kusifia chama.
Ndio. Aha.
Nikawa basi kuna viongozi wakubwa wakubwa walikuwa wamekuja pale.
Yes.
Basi nilichukuliwa kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kuburudisha.
Ndio.
Hiyo siku pia ndo watu ambao waliweza kunifahamu na nini baada ya kwenda kupiga michano kuhusiana na kuisifia chama.
Okay.
Hivyo tu, lakini kuhusiana na mambo yanayekuja kama vile yenyewe kama kwenda kuchana kama kuchana, nimesikia sana lakini sikuweza kwenda.
Ndio. Alright. Kama Fid Q ni moja ya role model wako, sawa, na ni Fid Q ni msanii ambaye ametoka muda mrefu sana.
Ndio.
Hapa katikati wameshatoka wasanii wengi sana wa hip hop, wakina Lunya, kina Young Killer D, wako watu kibao hapa katikati. Ni wasanii ambao wanafanya fanya vizuri wa hip hop. Nani ambao unamfuatia sana? Au nani ambaye at least kwenye playlist yako ukipanga ngoma hapo za kusikiliza hakosi?
Wote wanafanya vizuri, ila flavors zinatofautiana pindi endapo unapokuwa unasikiliza mziki wa mtu.
Ndio. Yeah.
Unaweza nikasikiliza wa kwako, unaweza nikasikiliza wa Denisi hapa hivi.
Ndio, ndio. Yeah.
Flavors zikawa ni tofauti.
Ni tofauti, yeah. Kwako wewe yani kuna mtu ambaye unaona kama da huyu mwamba huyu noma sana.
Lakini wote wanafanya vizuri.
Kwa mfano mimi binafsi hapa ukiniambia mtu kama Conboi, Ni mwamba fulani hivi namuelewa kinoma. Unaelewa? Lunya. Umeelewa? Slim Swag, ile crew yao yote ile kiufupi tukiweka hapa ni unyama. Lakini mtu ambaye siye kumchokaga mwanzo mwisho, umeelewa? Yaani hata ikiamka asubuhi ikifanya nini, ngoma yake lazima yani iwe kwa somewhere hivi. Joh Makini. Ngoma zake nyingi sana mimi nazielewa na yani unaelewa, yani kuna watu fulani wakuona unajua yani wewe sasa wa kwako.
Nishakupata, nimekupata, wewe nimekupata.
Yeah.
Ukiachana hawa ambao walikuwa wametoka sasa hivi.
Naam, naam.
Lunya yuko vizuri.
Ndio.
Lunya yuko vizuri, swag mingi kijana anajitahidi sana.
Yeah. Alright. Kwenye plani zako za kufanya kazi za sanaa kama hivi ya mziki na nini, kuna pengine wasanii ambao una wish, unatamani labda itokee hata bahati au nafasi ufanye nao kazi pengine labda?
Kizuri na itakuwa poa sana kwa sababu kufanya kitu na mtu mkubwa na wewe ukafanya kama vile yeye au ukafanya zaidi ya yeye, unakutana na challenge nyingine.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ukiweza kufanya kama vile yeye au kufanya zaidi ya yeye, basi unaona utakuja kujikuta unaweza.
Yaani namaanisha kama kuna mtu ambaye unatamani niingie studio na mtu fulani tutoe ngoma.
Mtu kama vile Stamina hivi, yani mimi nikiingia naye
Mwanza Moro. Sasa hivi ana ngoma yake inaitwa msanii bora wa hip hop, unaona eh? Ni noma sana.
yani mtu kama Stamina hivi mimi nikiingia naye kweli.
Yeah. Sasa hebu mpe baadhi kidogo hapa ambazo zitamshawishi pengine Stamina aone udogo huu, acha nimvute tukae mahali. Piga baadhi kadhaa hapa hivi.
Jinsi mnavyokuja msizani kama sioni, ni vile sina time Nyamwezi mibegi mgongoni, watoto mnajitapa mpaka mnajipaka paka vitu sivyofaa hata kupaka. Na kuhusu battle mimi napiga zidi yule M, watoto mlokalia poti ndo mmekujaribu game. Achana mimi bana, hivi ndivyo navyofanya, hizi si level zako lizo zako atakujibu toshana, faa kuwa role model wako kunia maisha, naweza kupa pasi zidi ya kutinywa, alafu kichwani na madini naweza piga panchi zidi panchi latino cause nachana bila hofu, chongo nimeingia kwenye kundi la kipofu. Hii mistari imepiga goti si kutoka bondeni, mlokuwa na imani ya mkeni kupiga goti kuelekea peponi. Yeah.
Oh yeah, hiyo ni ngoma, ni verse kwa ajili ya Stamina, au sio? Bwana Stamina, ikitokea umezipata hizi basi sikiliza michano hiyo alafu mwamba mpe tagi maisha yaweze kwenda. Kuna vipaji vingi sana viko duniani, lakini kwa sababu ya nafasi, platform na vitu kama hivyo inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa Babati hapa tunao wasanii ambao wanafanya vizuri. Kuna mtu anaitwa Omido, tunaye Dula Wadom ambaye sijui ni kiongozi wa wasanii nafikiri kwa hapa Babati, lakini wapo kama kina Mboza, umeona wasanii wa hapa hapa mjini. Kuna wasanii wa hapa hapa ambao pengine mnafahamiana, labda mnazungumza habari za muziki na vitu kama hivyo.
Kwa hapa mi sizungumzi nao, mimi sijawahi kuongea nao, na mara mingi ilikuwa hata nikienda studio pale na wakuta alafu na wengi mimi hawajui kama nachana, lakini mimi nawafahamu, wao ndo wanijui.
Yeah. Yeah. Alright. Ukijirate yeye wewe uwezo wako na kazi zako, sababu wao wenyewe unafahamu, japokuwa wenyewe hawajui kama wewe unafanya kazi hizo hizo. Ukiangalia uwezo wako, kipaji chako na wao, unaweza ukajiweka wapi hapo?
Mimi naweza nikasema hata hivi tu nilivyokuwa nimefika hiyo studio nikarekodi hiyo moja bila.
Yeah. Yeah.
Yaani baadhi yao watu waliokuwa mwataja hapo wakafika pale studio alafu wakasikilizishiwa hiyo ngoma.
Yeah.
Yaani waweza wakasema huyu mwana si tunamhitaji.
Au sio?
Yaani achana tu mimi kuwahitaji wao.
Yeah.
Wenyewe tu wakapata hiyo kuisikia hiyo ngoma. Wenyewe watasema si tunamhitaji.
Unafahamu kama Dula ana ngoma na Mr. Blue eh?
Nafahamu.
Wamepiga mpaka video nini.
Najua. Nafahamu.
Hizo ni harakati. Sasa Tosha, kitu kizuri ni kwamba ulichokifanya kwa sasa hivi ni kuamua kuingia studio na kutoa mangoma, right?
Yeah.
Lakini kuna wasanii wengi sana kutoa wametoa ngoma alafu wanakaa nazo magetoni, wanabaki kujisikiliza wenyewe, si ndio?
Sawa.
Kuna sasa hivi mziki umebadilika, sio lazima redioni, sio lazima wapi. Kuna mitandao ya kijamii sasa hivi inafanya vizuri. Je, unazo account labda Instagram, labda Facebook kwa ajili ya kujipushi, watu wafahamu upo, una kazi zako na vitu kama hivyo?
Ndo maana mwanzo nilikuwa nimekuambia umetengeneza njia gani kwa sababu ya kuweza kufanya kazi yako na kuweza kupata chochote kutoka
Yeah. Maokoto, yes, yeah. Ukaniambia umeshaanza kutengeneza barabara ya.
hivi karibuni hapa hivi mimi kama simu nilikuwa nifanyaje nimpoteza.
Yeah.
Na hivi sasa hivi nahitaji kununua, alafu ili kazi zangu basi niziweke kuweze kuziweka wapi, kama ni Insta, YouTube, TikTok.
Ndio. Ndio. Yeah.
Watakuwa wananipata kwa jina la Tosha.
Tosha. Au sio? Hapa Geric Media tuko kwa ajili ya vitu kama hivi na vingine vingi vyote ambavyo vinahusiana na masuala ya kijamii. Sasa Tosha, kabla hatujamaliza kabisa, sawa?
Nashukuru.
Tumekusikiliza kwenye verse zako, tumekusikiliza namna ambayo tumeongea na wewe.
Sasa hivi unataka mtu ambaye anakutazama hivi sasa hivi na amekutambua, hakutambue kama msanii wa hip hop au akutambue kama msanii ambaye unaweza kubadilika na kufanya ngoma yoyote ile?
Mimi ni hip hop my man, kwa sababu yani hichi kitu mimi naamini hichi kitu unachokipenda utakifanya hakiwezi kukupa tabu.
Yeah. Au sio?
Maana wanasemaga raha kazi huwa unaijua.
Alright.
Mi hip hop napenda sana.
Alright. Pengine cha kumalizia kabla sijakupa nafasi kabisa. Una ma DJ labda list ya ma DJ ambao, kwa sababu hapa tuna club nyingi sana hapa mjini na ma DJ pia wako wa kutosha, wanapiga mangoma kila wakati. Umeweka hapa labda ngoma zako kama hizi ambazo ziko tayari, labda kama hiyo Tatubira na nyingine ambayo umesema hiyo bado iko studio. Kuwapata ngoma zako bwana, hii mwanangu mta.
Sijatoa ila
Bado uko kwenye mikakati.
ilikuwepo kwenye makati, na siku moja producer alokuwa SMP ambaye alikuwa amefanya hiyo kazi alipigiwa simu kuhusiana na kupeleka ngoma, akanicheki mimi kama niko tayari ngoma iende.
Yeah. Yeah. Ndio.
Mi nikamwambia kwa sasa hivi nakuwa siko tayari, ila mshikaji wangu Denisi hapa hivi leo yenyewe imekuwa kama vile surprise, yani kitu yani ghafla kama chafi, yani mimi sijaamini kwanza kama niko hapa kwa sababu
Yeah. Yeah, DJ Dennis, yeah. Yeah. Yeah, sio. Yeah.
mimi nikaona kama mchizi huyu anazingua.
Yeah.
Alafu sasa
Lakini unaamini kama kuna watu wanatamani wenzao wafanikiwe?
yes.
Ushai kuona mtu anakuambia, "Ah, mwanangu una bike sasa, hii bike kwa nini uitumie, labda iingize maokoto na nini?" Hii ni ya kwangu tu ya kuingia shambani na nini kama hivyo. Unajua hizo kitu eh? Watu wengine wanatamani watu wenye fursa wazitumie zile fursa kufanikiwa wenyewe, sio wale watu wenyewe.
Ndio.
Yani mtu anakupush wewe, nenda bwana, hapa ndo kuna fursa yako, vitu kama hivyo, si ndio? Kwa hiyo Dennis pengine za kaa ni miongoni mwa watu ambao, au sio?
Ndio. Namuona ana focus.
Sasa na wewe tumia nafasi hiyo sasa, au sio? Ili vitu viweze kwenda fresh kabisa.
Haina shida.
DJ Joy Kizwa hii pengine kabla hujamaliza kabisa, Tosha MC, hebu malizana na watu wako hapa. Kama kuna chochote ambacho unafikiri watu wanatakiwa kufahamu kuhusiana na wewe, kuhusiana na muziki, alafu mwisho wa siku tufunge hii session hapa.
Mimi tu hapa hivi takuwa sina cha kusema sana kwa sababu kuna mangoma ambayo nahitaji kufikisha media kama hizi hapa hivi.
Ndio.
Zikiweza basi kusound kwenye masikio basi hivi ya washikaji huko kitaa na watu wenginewe.
Yeah. Yeah.
Basi support kubwa mimi naamini itakuwa kutoka kwao.
E bana, funga na verse au vyovyote vile jinsi tulivyoingia humu ndani, tumepiga mahojiano, sasa hivi tunafunga session. Piga hiyo jinsi ambavyo unafikiri hapa. Alafu mimi natembea zangu hapa.
Yeah.
Yeah.
Ugumu wa maisha ndo umenitoa kwenye uoga, nikafanya kazi mingi za hatari, nikajikuta mimi soja, kujicheki kwa shoulder, sina hata nyota moja. Leo wanapiga shango na kusei eti mbona pambe, basi tosha kidon kila pande, kila kukicha, mademu wanaongezeka na wengine kuniambia niwe nawe basi paka kuzeka, inabidi niwakatae. Najaribu kujiuliza hivi napendwa kweli au ni keshi nilo naye? Cause wife material inanivuta shati kila wakati na life imekuwa poa, mahomeboy hakuna tena madraft.
Au sio?
Yes mame.
Eh bwana, naitwa DJ Jerick, nilikuwepo hapa na Tosha, tumepiga mastori kibao kama ambavyo umeweza kuyashuhudia hapo. Lakini pia kama huja subscribe katika channel yetu ya Geric Media Live, make sure unafanya hivyo. Vitu ni vingi sana na watu ni wengi, kwa hiyo kunazo nafasi ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kujifunza pengine na kuburudika kupitia hapa hapa Geric Media Live. Tosha, umetisha sana. Na mimi pia DJ Dennis kwenye kamera leo umekuwa kameramani sio mbaya, au sio bwana? See you, bye bye.